Ni ubora wa kikosi chetu namna kilivyo. Si leo hii tumemsajili Chadrack Boka kutoka St. Louis Lupopo, beki tatu. Lomalisa mwenyewe tu kasema mimi bana nilipofikisha ndo hapa. Kusema mimi nitaenda kutoa pasi dhidi ya Al Ahly siwezi. Kaachia ngazi, tunaenda kumchukua Chadrack Boka, anakaa pale. Unaenda kwenye kiungo juu pale, Cham hii mwenyewe master anasema hivi, mimi nimefanya makubwa sana ligi hii na nitaendelea kufanya makubwa. Lakini kuna mtu anaitwa Clatous Chama. Pale hamna wenzie. Chama ampe pasi Jobe atafunga. Mwaka huu kapiga pasi 50, kitu msichojua. Chama zimefanikiwa sita tu. Pasi 50 ukimpa Dube anafunga ngapi?
Karibu 20.
Hawa wameishiwa mbinu, hawana mipango. Safari iliyopo sasa hivi kwa wananchi, tuna mialiko karibia 70, alafu yote tunasema sisi weka pale, tunabaki aviki wazuure zuure, wakija pale tano zinawasubiri. Ndio mwendo wetu sisi, ni bora kupita watu wote waliopo Afrika Mashariki na Kati. Ukienda Kenya akusanye kikundi kama hiki cha watu, jamani, mnapenda timu gani Afrika? Kila mtu anasema Yanga, hata mashabiki wa timu zingine hakuna. Ndio mpira, yani ndio sasa hivi Yanga ilipofikia. Sio kama wanavyosema kujifaidi hivi na hivi na hivi. Timu zote zina vikosi duniani. Haya, mwitoni shabiki wa Simba pange kikosi cha timu yake kama utapata. Wachezaji wamesajiliwa 50, wanaotakiwa kucheza 11. Kikosi atakipata wapi? Hawezi kukipata. Kama mwisho mtu wa Yanga utasikia tu anakuambia mwaka huu unakwenda na Diawa, na Yao, na Boka, na Baka, na Jobu, unakwenda na Aucho, una Max Nzengeli, una Pacome, una Chama, una Dube. Anakosaje kula 10? Kitanzuia nini? Kama Musonda, Mzize na Mudathir wamepiga tano, kuna game mbili mechi saba. Dube, Chama pale na Chadrack Boka wanaenda kupiga ngapi? Hawa mwakani msimu unaokuja huu bado tunaanza huu kwenda kumaliza. Wataandamana nchi nzima, kila mtu na silaha yake kumfuata Mangungu. Hawa wanadanganywa, huyu sijui MVP wa wapi, huyu MVP wa wapi. Na MVP tuanze kusimuliana kwenye vyombo vya habari. Yaani amefanya vizuri hatumjui. Wewe huyu Aziz Ki kuna haja ya kukusimulia chombo cha habari kuwa kafanya vizuri wakati mechi zinatazamwa? Mchezaji wanasema huyu hapa huyu kakataa kwenda Ulaya kaja hapa. Kuna mtu anaitwa Debora. Sisi tumemuuliza Lomalisa mara tatu jina lako. Jina lako nani? Mimi Joyce Lomalisa. Ah, tukamwacha mwaka wa kwanza. Tukaja kumuuliza tena jina unaitwa nani? Mimi Joyce Lomalisa. Eh, bwana wewe nenda bwana kama Joyce. Sasa Joyce mpira wa kiume anakuja kucheza mwanamke anachezaje? Wana mtu anaitwa Debora katoka Mtondo, sijui kuna timu Zambia kutoka tumesikia wa baba. Mtondo. Hata Mtondo ni timu gani? Yanga alipofikia anaweza kusajili mchezaji Mtondo. Aje kucheza nafasi ya nani? Kutoka Mtondo. Sisi pale player iliyoiva unayemuona huyu hapa ndio yuko vizuri, unaweka pale. Prince Dube kama si Yanga kwenda kumchomoa Dube Azam. Azam ndio alikuwa mabingwa msimu huu. Kuna mtu ajui? Chama tulishamwambia tangu msimu ule, wewe hapo ushatembea tembea sana hapo. Hela yao ndogo sasa hivi. Zamu ya kuja kufanya vitu upande huu inakotumika pesa. Sisi pale tumepata bahati bwana. Rais wetu na tajiri wanaongea lugha moja. Hawana makabila tofauti. Mangungu kutoka Kichumo hapo. Ana lugha yake tofauti na wanaongea na wao. Moa elewi wanamwambia nini?
Unaongelea kama
Matokeo yake anawaambia turuke 90,000, anawapa 50,000. Sielewi lugha wanayotumia. Bosi ukimwambia ukimpa bajeti baadaye aongeze hela atoje na kuona wewe mwizi. Ukishampa bajeti tayari anakuwa kuelewi. Kwa hiyo hawa hamna watakachokifanya. Tabu iko pale pale, mauzi yako pale pale. Na ukitaka kujua hawa tabu iko pale pale, hakuna timu inasajili wachezaji 25 wapya wote kila nafasi alafu ikafanya vizuri. Timu hiyo haijapatikana. Iliwahi kupatikana wapi? Aje shabiki wa Simba ataje kikosi anachokijua. Waliopo hapa kama kuna wengine wako Dar es Salaam kokote kule. Waje kutoa kikosi. Mimi yangu wale tunasema hawa wana chao, si wenye furaha, tutaendelea kuona furaha yetu. Tunahitaji swali.